Machi 11, shirika la afya duniani WHO lilitangaza virusi vya korona kama janga la kimataifa na kila kitu kikabadilika. Na sasa maisha si kama zamani. Wataalamu wa kiafya walianza kwa kutushauri tuepuke mikusanyiko isiyo lazima na hata kukaribiana. Tukahimizwa kukaa umbali wa takriban mita 2, huku kampuni nyingi zikilazimika kuwatuma wafanyikazi nyumbani ili wafanyie kazi wakiwa huko kuepuka msongamano wa watu afisini.
Naam, kampuni ya Twitter ilikuwa ya kwanza kuambia wafanyikazi wake kwamba wanaweza kufanyia kazi nyumbani kama wanataka kufanya hivyo, wakati ikitathmini hali ya baadaye ya mtandao huo wa kijamii baada ya janga la virusi vya korona. Google na Facebook pia ziliwaambia wafanyikazi wao kufanyia kazi nyumbani hadi mwishoni mwa mwaka huu.
Bila shaka. Na kwa mara ya kwanza katika historia, mamilioni ya watu wamejipata wakifanya kazi kutokea nyumbani kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Kwa wengine ni siku kama ya kawaida tu, wanaamka, wanaoga, wanavaa, wanawasha tarakilishi na wanachapa kazi. Lakini kwa baadhi, kufanyia kazi nyumbani ni changamoto kubwa.
Naam, lakini swali kuu ni je, kuna changamoto zipi za kufanyia kazi ukiwa nyumbani na ni nini kinachopaswa kufanywa ili kubuni mazingira bora ya kukuwezesha wewe kufurahia kufanya kazi ukiwa nyumbani? Karibu kwa matangazo haya yanayokujia moja kwa moja kupitia ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili. Mimi ni Hamida Abubakar.
Na mimi ni Roncliffe Odit, na ili kuchambua hili kwa kina tutaungana naye Bi Lilian Madeje ambaye ni muasisi wa mtandao wa Niajiri kutoka nchini Tanzania, pamoja na mwanasaikolojia Lois No kutoka jijini Nairobi, Kenya. Pia tutakuwa naye Bi Corona Sarmak, mwalimu wa Kiswahili anayejiunga nasi kutoka Jamhuri ya Czech. Tafadhali, kama una swali au maoni ya tume hapa nasi pamoja na wageni wetu tutajitahidi kuyajibu kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili.
Bila shaka tuweze kuwasiliana katika mtandao wetu wa BBC Swahili ili kuweza kuchanganua swala hili la leo. Asante sana Rajabu Kilango, Geoffrey Tweve, asanteni sana nyote kuweza kuwa nasi, Frederick, Geoffrey na Kiluto akiwa maeneo ya Tanzania. Asante sana kwa kuweza kujiunga nasi ndani ya kipindi hiki.
Naam, katika kukabiliana na janga la korona, utendakazi wa kampuni na afisi mbalimbali umebadilika kabisa. Sasa wengi wanajipata njia panda. Kwa upande mmoja uko na kazi za afisini ambazo lazima uzitimize ukiwa nyumbani, lakini kwa upande mwingine pia una majukumu yako ya nyumbani ya kila siku, na wakati mwingine una familia ambayo labda haielewi sana uzito wa kazi yako ukiwa pale nyumbani.
Na profesa wa kidijitali katika chuo kikuu cha Stony Brook Sri Srinivasan anasema ugonjwa huu wa korona umetupatia nafasi ya kujifunza kuhusu jinsi unavyoweza kufanya kazi kwa njia mbalimbali. Awali kumekuwa na dhana kwamba kufanya kazi nyumbani ni kumwibia mwajiri na kwamba kufanya kazi ana kwa ana ofisini ni muhimu zaidi. Lakini sasa watu wanathibitisha kwamba wanaweza kufanya kazi vyema na kutekeleza malengo yao ya kikazi hata wakiwa nyumbani. Swali ni je, kufanyia kazi ukiwa nyumbani kunaleta changamoto zipi, Roni?
Na bila shaka kufanya kazi ukiwa nyumbani kunaleta changamoto zipi? Na kama nilivyokutajia tunao wageni wetu. Tuanze moja kwa moja na Bi Corona Sermak ambaye ni mwalimu wa Kiswahili kutoka Jamhuri ya Cheki ambaye sasa tunajiunga naye. Corona Sermak, shukran sana kwa kupata wasaa kuwa pamoja nasi. Tangu janga la corona lianze, Bi Corona, umekuwa ukifanya kazi nyumbani kwa muda gani sasa na imekuwaje kwako?
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye hichi kipindi. Na tangu hili janga limeanza kuanzia mwezi wa 3 ndio tumeanza kufanyia kazi nyumbani, kwa sababu hapa Jamhuri ya Czech kila kitu kilifungwa kuanzia mwezi wa 3, tarehe 13 hivi kila kitu kikafungwa. Kwa hivyo hapo ndo tukaanza sasa changamoto ya kuanza kufanyia kazi nyumbani. Na hili haikuwa rahisi wala haikuwa gumu. Kwa sababu kama mama huko nyumbani watoto wanakuona na unafundisha kupitia kwenye mitandao, kwenye Skype au kwenye Zoom. Sasa inakuwa kwamba mtoto aelewi kwamba wewe uko kazini. Kwa hiyo saa nyingine mtoto anakuja kwamba mama nataka kwenda kukojoa, mama nataka chai, nataka maji. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa kweli, kusema za ukweli. Ni ngumu kusema za ukweli.
Naam, Bi Corona, umezungumzia kuhusu changamoto hizo za kuweza kufanya kazi nyumbani. Kipi ambacho kwako wewe umekaa nyumbani kuweza kufanya hiyo kazi yako, kuna kipi ambacho kiliweza kutokea ambapo unaweza sasa kusema kwamba hapa kuna ugumu mkubwa sana wa kuweza kukaa nyumbani kando na watoto?
Kigumu kilichotokea, kuna kipindi, tulikuwa darasani, tulikuwa tunaendesha kipindi kwenye Skype, mtoto akaja, katoka nje kaja mbio mbio, mama, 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 nataka kwenda kukojoa. Sasa nikasema, nikamuita kaka yake, nikamwambia Daudi, mpeleke dada yako chooni akakojoe.
Daudi akasema sitaki. Kwa hiyo ilibidi niwaambie wanafunzi wangu, tafadhali naomba mnipe dakika 5 au dakika 2 tu nimweke mtoto akakojoe. So hizo ndio changamoto zenyewe, na nyingine saa ingine unawekea hadithi ili ukiamini kwamba watakaa watulie, basi wanaangalia hadithi afu baadaye wanakuita mama, njoo angalie hii hapa, kuna kitu hapa kimetokea. Kwa hivyo changamoto hizi nashukuru tu Mungu kwamba wanafunzi wangu ni waelewa, na niliwaambia tangu kipindi kinaanza, tangu tunaanza nani hii kozi kwamba nina watoto na kuna wakati kwamba ninahitaji labda kama dakika 5 au dakika 2-3 kwenda kuangalia watoto. Kwa hivyo katika kipindi cha mapumziko kwamba nakuwa siendi tena mapumziko, bali naendelea na kufundisha.
Naam, asante sana Bi Corona. Acha tuelekee Dar es Salaam sasa kwa Lilian Madeje. Lilian Madeje, kama ulivyosikia hapo awali, yeye ni mwasisi wa mtandao wa Niajiri kutoka nchini Tanzania. Lilian, umemsikia Corona akizungumzia changamoto anazopitia akiwa mwalimu, lakini turudi nyuma kidogo. Hapo awali ni kwa nini watu wengi wanaonekana kufanya kazi zaidi wakiwa ofisini kuliko nyumbani, hivi kwamba waajiri wanaona wewe njoo ofisini usifanye nyumbani?
Nadhani kama Corona alivyosema, nadhani kuna dhana kwa sababu actually nilifanyia utafiti mwanzoni tulipoingia kwenye kufanyia kazi nyumbani, tulifanya session ya kuwasaidia watu kuweza kufanyia kazi nyumbani kama manager ama leaders za timu tofauti. Na dhana ya waajiri ni kwamba nahitaji kumuona mwajiriwa ofisini na anafanya kazi, lakini tafiti zinaonyesha kwamba actually watu ambao wanafanyia kazi nyumbani ukiwawezesha na mifumo na nyenzo za kufanyia kazi, psychologically, kisaikolojia watu wanafanya kazi zaidi. Lakini sema changamoto ziko nyingi pia ambazo zinaambatana nazo kama Corona alivyosema. Mara nyingi ukiangalia wanawake ambao inabidi unaangaliwa bado kama mama, unaangaliwa bado kama mke, unaangaliwa pia bado kama mfanyakazi kuingia kazini kuanzia saa 2 mpaka saa 11 kupitia mifumo ya online. Lakini ni dhana tu ya kwamba watu hawafanyi kazi, lakini wakiwezeshwa ni wanaweza kufanya kazi. Na tafiti zinaonyesha kwamba watu wanafanya kazi actually zaidi wakiwa nyumbani.
Naam. Bi Lilian, umesema watu wakiwezeshwa basi wanaweza kufanya kazi nyumbani. Je, wakati umefika kwa kampuni zetu huku Afrika kuja na njia za kufanyia kazi nyumbani katika siku za usoni?
Nadhani hiki ni kitu ambacho cha kuweza kuangalia na kukitafakari kama biashara. Naweza nikaongelea example moja ama mfano mmoja, kampuni ambayo inafanya call center. Wao walikuwa wana sehemu ambao watu wote wale call center agents wanaenda kupiga simu, lakini kutokana na changamoto ya corona, ikawabidi waweze kuwawezesha wafanyikazi wao kuweza kuwepo na kompyuta na kuweza kupigia simu wakiwepo majumbani kwao. Na wamekuja kugundua kwamba kazi zinafanyika na mambo yanaendelea. Kwa hiyo nadhani inawezekana kabisa kwamba makampuni Afrika na hata nje ya Afrika kuweza kufanya analysis ya operations kwamba nahitaji je kuwepo na ofisi ama nahitaji kuwepo na kama naweza nikawezesha watu pia wakafanya kazi nyumbani kama hivyo.
Bila shaka, bila shaka. Asante sana pia kwa wale ambao wanajiunga na sisi. Cynthia Kamuna kutoka Kenya anasema niko nyumbani, tumefunga kazi tangu mwezi uliopita. Anasema Hamida hapa kwamba anatumia lile neno la mtaani, hustle imekuwa ngumu sana ukiwa nyumbani, manake hali ni ngumu Bila shaka.
maisha hayashikiki.
Tabasamu la Mlawi anasema nahisi pana changamoto nyingi na ngumu sana. Nipo Tanzania, natokea Mara na inakuwa ngumu sana kwangu kufanya kazi za kawaida.
Genesis Tairo anasema akiwa maeneo ya Tanzania, anasema hakika huu ugonjwa umekuja kushika dunia na maisha yamebadilika kuanzia Amerika hadi Afrika. Wataalamu watajitahidi ili kuweza kupatikana dawa kwa haraka ndiposa Maisha yarudi kama kawaida.
Bila shaka. Petro Mbalai anasema sisi kama wajasiriamali ama wafanyikazi wadogo wadogo tutafanyaje ili tujikimu wakati huu? Yuko Dar es Salaam. Swali lako baadaye nitalielekeza kwa Lilian Madeje atusaidie jinsi ambavyo wajasiriamali wadogo wadogo wanaweza. Lakini nirudi kwako Bi Corona, na kwa wale wengi ambao wanauliza anaitwa Corona ni jina lake halisi. Kuna wale katika ukurasa wa Facebook wanasema huyo kashajiita Corona.
Usione amelitunga pengine kwa wakati huu.
Ni jina lake. Corona Cermak, Jamhuri ya Cheki mlikuwa mmejitayarisha kiakili wakati ambapo mmeambiwa kwamba mnaenda kufanya kazi nyumbani? Kiakili maanake umezoea kuamka asubuhi unakwenda darasani, wewe ni mwalimu. Sasa kiakili uliathirika vipi?
Hilo lilikuwa changamoto kubwa, ni kwamba bado nilikuwa sijakubali kwamba nitafundishia kutoka nyumbani. Kwa sababu nikiangalia watoto wangu wakianza kupiga kelele hapa nasema hili itakuwaje? Kwa hivyo ilikuwa ngumu kidogo, lakini sasa chuo kikatumia barua pepe kikasema kwamba tunaangalia uwezekano wa nyinyi kufundisha kutoka nyumbani, tuambieni kama mko tayari au kama hamko tayari. Kwa hiyo nikawajibu nikaambia kwamba nitajaribu nione itakuwaje. Maana ukienda shuleni, ukienda kufundishia nani chuoni, unatafuta mtu wa kuja kuangalia watoto bayo masaa mawili, au unatafuta namna ya kuacha watoto nyumbani na shangazi au na bibi, wewe uende ukafundishe. Sasa hii ya kufundishia nyumbani na watoto wako nyumbani, unaweza ukawaweka chumbani, ukaambia kaeni hapa chumbani, basi muangalie katuni, utasikia tu anapiga kelele, utake usitake. Kwa hiyo inakuwa kwamba ni changamoto kubwa, na kiakili kusema kwa kweli, kipindi cha kwanza nilikuwa kidogo naogopa, nasema sijui itakuwaje, watoto watakuja hapa, watataka nao.
Naam, tutarudi kwake Bi Corona baadaye ili tuweze kuzungumza naye mengi zaidi. Kwa sasa namkaribisha mwanasaikolojia Lois Snow kutoka nchini Kenya aweze kuzungumza nasi. Bi Lois, umemsikia Corona akiweza kuzungumza akisema kweli kuweza kufanya kazi nyumbani wakati mwingine kuna waathiri kisaikolojia. Sasa watu wanaofanyia kazi wakiwa nyumbani wanakabiliwa na shida zipi kisaikolojia? Ni vipi ungeweza kuwazungumzia kuhusu hilo?
Asante. Jambo lile pengine nashukuru kwa sababu pengine tofauti kwa watu wengi kama mimi nilikuwa na changamoto iliyokuwa niko na watoto wakubwa na kila mmoja sasa alikuwa anataka nafasi yake. Ikabidi sasa tuone vile tunaweza panga nyumba yetu, kila mtu achukue sehemu yake. So sana sana kwa sababu hii jambo ilikuwa ya kighafla na ilitokea, hakuna mtu alikuwa amejitayarisha. So jambo kubwa haswa ilikuwa ni watu kujaribu kuadjust, niseme hivyo kama inaweza eleweka. Watu wajaribu kuadjust jinsi ambavyo sasa wanaweza kubadilisha maisha, kwa sababu institutions nyingi zilifungwa, watu wakaambiwa za kighafla waende nyumbani, watoto wakaambiwa warudi nyumbani, wazazi wengi wakaambiwa wakae sasa nyumbani waone vile wanaweza kufanya kazi wakiwa nyumbani. Na jinsi hata wenzangu wamesema, ni kweli kufanya kazi nyumbani inaweza kufaa na hata ina manufaa nyingi, lakini shida ni kwamba tukisema wawezeshwe, watu wengi hawakukua na vifaa, na hata watu wengi pengine wako kwa mazingira ama nyumba zao haziwezi ikawapatia nafasi nzuri ya kufanya kazi wakiwa nyumbani. So watu wakawa na stress, watu wakawa na ni kama kusukumana kule nyumbani, haswa unajua mama anataka kufanya kazi, mtoto naye pia yuko huku, majirani pia wako. Kama nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikijaribu kufanya kazi online teaching, alafu sasa hatukuwa na sikuwa na vifaa zile nzuri, alafu kuku ya jirani inaanza kuwika. Sasa hujui uende kwa jirani uanze kumwambia ai sasa mimi huku nafanya kazi, unyamazishe kuku, unaona?
Nyamazisha.
So inategemea pahali mtu anaishi, na hizo vitu sasa zimeanza kuleta watu kubishana sana, hata na majirani na watoto na mama nyumbani, na hujui utapangaje watu kwa nyumba yako, waamshe watoto mapema, sijui nini, wasafishe, mambo mengi. So inapatia watu stress kiasi.
Naam.
Bila shaka kama anavyotaja mwanasaikolojia hapo Lois Snow, stress inakuwa nyingi sana. Lakini wakati dunia ikiendelea kupambana na makali ya janga la corona, wengi wetu tumejipata tukifanya kazi majumbani ili kuzuia maambukizi zaidi. Afisi nyingi sasa ni mahame, waalimu na hata baadhi ya wanahabari ni watu ambao wameshazoea kufanya kazi wakiwa nyumbani sasa. Lakini kuna baadhi ya kazi ambazo hata iweje haziwezi kufanywa ukiwa nyumbani. Hizo ni kazi ambazo lazima utoke kwako, uwe nje, utangamane na watu. Na sasa wanaofanya kazi hizo ni baadhi ya wale ambao wako katika hatari kubwa ya maambukizi ya corona, kama anavyoelezea askari polisi Kwaches kutoka Kenya.
Sisi kama maafisa wa polisi tumepata changa kuu kutokana na COVID-19 ama janga la corona hapa nchini kwetu. Kazi zetu nyingi sisi kama maafisa wa polisi ni lazima tutangamane na wananchi kule nje ili tuweze kuwahudumia, kulinda mali, kulinda maisha na kumake sure sheria inafuatwa, kuwasaidia pia wale wananchi kufuata sheria za kiafya zile zilizopitishwa na serikali, ndiposa wasiambukizwe maambukizi haya ya COVID-19. Kwa hivyo sisi tuna challenge kubwa sana, kazi zetu hatuwezi fanyia nyumbani, manake sisi ni lazima tutangamane, tuungane, tufanye kazi kule nje, tukifanya patrol zetu, investigation, ndio tuweze kufulfill kazi zetu kama maafisa wa polisi. Kwa hivyo wale wananchi wengine ambao wanafanya kazi nyumbani wako tofauti sana na sisi, manake wale wanaweza fanya nyumbani kazi zao na wajibike na wafate maagizo ya afya ambayo imetolewa na serikali.
Kwaches huyo afande kutoka nchini Kenya akizungumzia tu changamoto, na ni kweli askari hawezi kaa nyumbani aseme mimi nafanyia kazi kutoka nyumbani.
Kama vile alivyozungumza, lazima watoke nje, lazima walinde jamii, watangamane. Kwa hivyo ni kazi zao ambazo haziwezi kuwaruhusu kufanya hivyo.
Bila shaka. Na watu wengi ambao wanafanya kazi kama hizo, Hamida, hata wafanyikazi wa benki kwa mfano ambao inabidi wawe pale kupatia watu pesa, wanakuwa na hofu kubwa sana kwamba wao wanatangamana.
Naam.
Unajua, wanaona wenzao, unatoka nyumbani kwa mfano wewe ni askari, mkeo labda ni mwalimu, yeye umemwacha nyumbani. Unajua yuko salama, yuko nyumbani, lakini wewe unakwenda kutangamana na wengine. Unaporudi nyumbani yule mkeo pia ana hofu na wewe, maanake hajui umetangamana na nani katika shughuli zako za kikazi.
Usije ukamletea maambukizi. Sijui Roni, sisi tumefanya kazi nyumbani. Hali imekuwa vipi kwako wewe?
Au mimi naishi peke yangu sasa. Mimi kusema kweli sina changamoto yoyote nyumbani.
Kwa hivyo huna changamoto?
Mimi wakati mwingine nafikiri changamoto ni kujiwekea muda. Manake unapata kwa mfano kuna mkutano wa saa 6. Acha mwajiri wangu asije kanisikiza. Una mkutano wa saa 6, unaamka saa 6 bado dakika 10 ndio kwanza unaamka.
Sema tu akikusikia leo atakusamea.
Sasa unaosha uso tu, uko na kibukta chako unakaa pale wewe tayari uko kwenye mkutano. Lakini ukweli ni kwamba haujajitayarisha hata kiakili kwa ajili ya ule mkutano. Hiyo ndio changamoto kubwa ya watu kama sisi. Wewe je?
Nafikiri mimi kwangu changamoto nyingi zaidi kwa sababu mimi nina familia na watoto. Wakati mwingine kama alivyozungumza Corona pale, unakuwa nyumbani uko kwenye mkutano, mtoto anapiga kelele, ama wakati mwingine anakuona anashangaa kwa nini humhudumii kama inavyohitajika na ilhali uko nyumbani. Lakini pia wakati mwingi nisemeje, kwangu mimi pia imekuwa kama furaha na kwa sababu wakati mwingi na niko na watoto wangu nyumbani. Japo nafanya kazi lakini pia vile vile niko na watoto wangu nyumbani.
Mimi shida yangu kubwa imekuwa moja.
Kuna watu hawapati nafasi kama hiyo. Unarauka unakuja kazini wakiwa wamelala. Ukirudi nyumbani wamelala. Hampati ule wakati wa kuwa pamoja.
Hiyo imekusaidia Hamida, lakini mimi shida yangu moja imekuwa moja tu. Maanake mara nyingi mahali kiti nilichoweka ni karibu na friji. Sasa unapata hiki kitambi kimeongezeka, maana sikupenda kwangu. Ni hali ngumu hiyo. Lakini sasa turudi kwako mwanasaikolojia Lois Snow. Kama ulivyomsikia afande pale Kwaches anazungumzia hofu ambayo watu wengi wako nayo saizi, hususan wale ambao hawafanyi kazi nyumbani, wana hofu kwamba wanatangamana na watu kule nje. Sasa kiakili ameshtuka kila wakati kwamba huenda mimi nikapata corona. Ungewashauri vipi watu kama hao ambao katika kiakili wana hofu kila wakati?
Nashukuru kwa sababu unajua shida moja ambayo tumepata kama wanasaikolojia ni kana kwamba watu wana hofu, ingawa ukweli ni kwamba corona mtu hawezi pata tu kwa sababu ametoka nje na amepatana na mtu ama ako kwa sehemu ambayo ako nje hali anafanya kazi. Lakini tukizingatia yale maagizo ya kuwa na barakoa na kufanya usafi wa mkono na kuweka distance ile inatakikana, corona ukweli ni kwamba huwezi ishika tu kwa sababu umekutana na mtu.
Na hiyo ndio jambo ambayo inatia watu hofu sana, kwa sababu mnakumbuka wakati kansa ilikuja, wakati kulikuwa na mambo ya HIV, ilikuwa ni kana kwamba ukiishika umekufa. So watu wengi wanahofia mpaka hata mtu anafikiria tu akipitana na mtu anaweza pata corona. So ukweli ni kwamba tukishajua ukweli na tumejua ukweli kabisa jinsi corona inavyoenea, then tutakuwa na, tukishachukua hatua tunaweza kuwa na at least na amani ya kwamba hata kama tunafanya kazi nje tunaweza kujikinga.
Naam, asante sana Lois No. Na sasa nitaungana naye Lilian Madeje kuweza kutujibu swali hili. Bi Lilian, bila shaka changamoto imeweza kuathiri uchumi na tumeshuhudia baadhi ya watu wakiweza kupoteza ajira zao ama kupunguziwa mishahara yao kwa asilimia fulani. Kwa hivyo watu kama hawa utawashauri vipi waweze kujikimu kimaisha na kile kidogo ambacho walichonacho kwa wakati huu?
Ndiyo. Kwa kweli kwenye kujikimu kupitia wakati huu ni kuangalia tu sasa kuweza kufanya tathmini ya jinsi unavyotumia fedha kwa sababu mapato yamepungua, ni kuangalia kwamba pia matumizi yako kwa aina moja ama nyingine yaweze kupungua. Ingawa ukweli wa mambo ni kwamba uko nyumbani, kwa kunaweza kuwa kuna mahitaji zaidi, lakini ni kitu cha kuangalia. Lakini pia kulikuwa kuna swali nadhani ambalo lilikuwa linaulizia kuhusu wajasiriamali, wafanya biashara wadogo wadogo. Na pia wenyewe pia wamepata changamoto, kwa sababu kama tuangalie mtu ambaye labda mama ntilie alikuwa anapika chakula kwa ajili ya ofisi, kwa watu sasa hivi hawaendi maofisini. Ni kuangalia kama unaweza ukapata mfumo mbadala kuweza kuangalia jinsi ya kuweza kufikisha ile bidhaa yako kwa wateja wako, kama ni kutumia mitandao kama ya WhatsApp, kwamba unaweza ukatangaza bado unapika chakula kwa kuweza kufanya delivery majumbani na kadhalika.
Na muhimu sana hilo Lilian Madeje, kwamba watu waweze kutumia teknolojia na kuweza kutumia hali ambayo ipo sasa. Lakini swali lingine ambalo linaulizwa hapa sasa ni wakati changamoto hizo zikiwa zinaendelea, ni jinsi gani familia zinaweza zikasaidia. Na hili wacha nirudi kwako Corona Sarmak. Wewe ni mwalimu, uko nyumbani, una familia, una mume, una watoto pale nyumbani. Familia yako imelazimika kufanya mabadiliko gani sasa ili kuweza kukabiliana na mabadiliko haya mapya ya mfumo mpya wa maisha kama vile kufanyia kazi ukiwa nyumbani?
Kwanza kuna furaha ya kufanyia kazi nyumbani na kuna changamoto zake nyingi. Mimi na mume wangu tunafanyia kazi nyumbani. Kwa hiyo mume wangu anaweza akajifungia kwenye kaofisi kake huko, mimi nitakuwa nakimbia na watoto, usiende huko, baba sasa hivi yuko anafanya kazi. Yeah, unajua tena wababa wao wakijifungia wamejifungia. Wamama sasa sisi inakuwa kwamba wewe ndio unakuwa unafundisha, wakati huo huo pia unaangalia watoto. Sasa imeleta ile furaha kwamba watoto kila saa wanaona kwamba mama na baba wako nyumbani. Kwa hiyo baba akiwa na mapumziko atatoka atacheza na watoto, kama sasa hivi kuna mapumziko anacheza na watoto. Kwa hiyo na mimi tena nafanya kazi, kwa hiyo tunaangalia muda kwamba muda huu ukiwa na mapumziko nipe mimi nafasi nifanye kazi. Muda huu wewe ukiwa na mapumziko tupeane nafasi ili tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo mnakuwa mnapokezana, lakini mtoto haelewi, anaona baba na mama wote wako nyumbani. Kwa nini hawatoki wakacheza na sisi? Sasa au utakuta mtoto anakuambia nasikia njaa, nataka kitu fulani. Unaambia subiri kidogo nimalizie kipindi au nimalizie hichi kitu hapa, afu nitakusaidia. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu na ni rahisi. Imebidi imefanya kwamba tumeweza kusave pesa kwamba mume hawezi asafiri tena kazini na gari mara kwa mara. Kwa ile pesa imesaidia, lakini pia watoto wanakula. Na sisi ukiwa nyumbani unajua hata unakula. Unakula na kula na kila saa umefungua friji. Unaangalia kuna nini. Kwa kila wakati unaenda kununua chakula, unaenda kununua chakula, matunda, sio vitu gani unaleta nyumbani. Kwa ile gharama ya usafiri imewekwa kwenye chakula sasa.
Naam.
Asante sana. Kwa sasa hili swali hili ambalo limeulizwa hapa na Kiza nitalielekeza kwako Bi Lois No. Anasema mtu anawezaje kujipanga ili mradi aweze kuhakikisha kwamba siku yake inakwenda sawa bila ya kuwa na tashwishi zozote. Nafikiri anazungumzia ndio hizo changamoto kwamba una kazi, wakati mwingine unafaa kuangalia watoto, wakati mwingine unafaa kufanya hivi na vile. Kwa hivyo unajipanga vipi na muda wako kuhakikisha kila kitu kinafanywa kwa wakati unaohitajika?
Asante. Jambo ambalo ni muhimu ni kwamba lazima watu wakubali ya kwamba mambo yamebadilika, na ikisha badilika kila mmoja anaangalia kwa pahali hapo nyumbani wako watu wangapi na kila mtu ako na mipango gani kwa siku moja. Kama vile nimesikia mwenzangu amesema wako na mzee wake, wote wako nyumbani pamoja na watoto. So kile ambacho kinasaidia watu wengi sana ni kujua ni nani ako na mipango ama ni nani ako na program tofauti. Pengine kama watoto, unajua kuna wengine sasa wanasoma nyumbani. Sasa pengine kuanzia saa 3 hadi saa 4 wako na classes, kuanzia saa 8 mpaka. So ni vizuri watu wakae chini. Na faida moja ambayo tumeona haswa kama wanasaikolojia ni kana kwamba imelazimisha familia waketi chini, ni kama wachore programs zao za nyumbani. Na ikiwa watu wanaweza kukubaliana na wawe na nidhamu ya hali ya juu, alafu watu waheshimiane na pia waweze kujua hata kama ni mtoto, mtoto anaelezwa kwa wakati huu, tukikwambia hivi, tukikwambia ucheze nje, tukikueleza sasa wewe unaweza keti ukaangalia TV. So watu wamepata faida sana ya kuweza kuzungumza na kuweza kupanga na kusikizana na kila mmoja aliyoko katika nyumba, ili waweze kupanga na watu wapate nafasi sasa ya kuweza kuwa na amani wanapofanya kazi nyumbani.
Bila shaka kama anavyotaja hapo mwanasaikolojia Lois Snow kutoka Kenya, kila kitu kina faida yake. Yaani wakati huu ambapo changamoto hizi zimekuwa nyingi, lakini anasema tu kwamba watu wamepata nafasi ya kukaa pamoja zaidi kifamilia. Lakini sasa nielekeze swali hili kwa Lilian Madeje ambaye ni mwasisi wa mtandao wa Niajiri kutoka nchini Tanzania. Lilian, ushauri wako kwa waajiri na waajiriwa katika pilika pilika hizi za kufanya kazi kutoka nyumbani ni upi? Waajiri na vile vile waajiriwa, maanake kama tulivyotaja kuna changamoto kwa mwajiri, kuna changamoto kwa mwajiriwa. Ushauri wako ni upi?
Ushauri kwa waajiri ni kwamba kuweza kukumbuka kwamba tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni tofauti, kuweza kuwepo na uelewa wa kuweza kuongea na waajiriwa wao, na kuweza kubadilisha mifumo kama ni mambo ya performance management, kwa sababu ni kitu ambacho kinabadilika. Kama zamani mtu ulikuwa unatakiwa kutoka nje kwenda kufanya mauzo, sasa hivi kutoka nje sio rahisi hivyo. Kwa waajiriwa, kwa kweli pia ni wajibu wa kufanikisha kwamba unafanya kazi na haujibweteki na kusema kwamba tu niko nyumbani kwa nisifanye kazi, uko kazini kwa na wewe ufanye wajibu wako.
Naam, asante sana Lilian Madeje ambaye ni mwasisi wa mtandao wa Niajiri kutoka Tanzania.
Na pia vile vile tungependa kumshukuru mwanasaikolojia Lois Snow pamoja na Bi Corona Cermak kwa kuweza kuwa nasi katika mchango huu wetu wa leo katika kipindi hiki. Lakini mwanablogi M Sheldon ambaye pia ni mwandishi wa kujitegemea anasema mambo matano muhimu ukiwa unafanya kazi ukiwa nyumbani. Kwanza, anasema vaa nguo za ofisini. Pili, weka ratiba ya kazi. Tatu, ikiwezekana toka nje utembee kidogo. Nne, ukipigiwa simu pokea. Na tano, jipumzishe mara kwa mara.
Bila shaka virusi vya korona vinaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia umajimaji unaotoka puani au mdomoni wakati mtu aliyeambukizwa anapopiga chafya au kukohoa. Hivyo basi, nawa mikono yako kila wakati kwa maji tiririka na sabuni kwa angalau sekunde 20.
Na kila siku tunasema, tunaendelea kusisitiza, hakikisha unavaa barakoa unapokwenda maeneo ya umma, na bado pia vile vile tunasema kaa nyumbani ikiwa huna shughuli muhimu za kufanya, usitoke nje.
Bila shaka, kwa niaba ya wageni wetu Bi Lilian Madeje ambaye ni mwasisi wa mtandao wa Niajiri kutoka nchini Tanzania, pamoja na mwanasaikolojia Lois Snow tuliyejiunga naye kutoka Nairobi, Kenya, na vile vile Bi Corona Cermak, mwalimu wa Kiswahili aliyejiunga nasi kutoka Jamhuri ya Cheki, tunasema shukran sana kwa wakati wako. Mimi ni Roncliffe Odit.
Na mimi ni Hamida Abubakar, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, shukrani sana, kwa heri na uwe salama.